Najua umeshaangalia video nyingi sana kwenye hii channel yangu. Maybe umeangalia video 3, maybe video 5, maybe video 7, maybe video 10, maybe video zote 10 na ngapi, sijui 16. Lakini naamini hii video ya leo ni video muhimu zaidi kwako. Ni video bora kwa mwaka huu na itakubadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Nitakwambia kitu kimoja, nimeanzisha hii channel, sihitaji chochote kutoka kwako. Sihitaji likes, sihitaji comment, sihitaji share, sihitaji kusubscribe, sihitaji chochote kutoka kwako. Nahitaji kitu kimoja tu ukifanye. Nataka wewe uwe na mafanikio. Nataka uwe tajiri, nataka uwe na fedha, nataka ufanikiwe. Kwa nini natamani sana ufanikiwe? Kwa sababu umaskini na ufahamu. Umaskini na ujua. Si ufahamu umaskini kwa sababu nimesoma topic ya civics form 3 ya poverty. Si ufahamu umaskini kwa sababu nasikiliza radio na nawasikia wanazungumzia umaskini, ama naangalia TV, ama kuangalia movie, ama kusoma gazeti, ama kuangalia YouTube channel yoyote ambayo inazungumzia umaskini. Na ufahamu umaskini kwa sababu nimeuishi. Katika sasa hivi na miaka 26, umri wangu mkubwa zaidi nimeuishi katika umaskini. Utoto wangu wote nilikuwa katika umaskini. Nikiwa mtoto nakumbuka nimekula ugali na majani ya viazi vitamu, tukidanganywa kwamba ni matembele. Nimeshauza siso, nimecheza sana kamari, nimebangua korosho, nimeuza korosho, nimevua samaki kwa ajili ya nyumbani wapate kula. Niko mtoto na miaka 8, miaka 10. Nimetembeza mboga, mchicha, tembele, kisamvu, majani ya maboga. Nimefanya hivyo vitu. Umaskini na ufahamu. Sijahadithiwa na mtu yoyote kuhusu umaskini. Nimeuishi na ninaujua. Na ndio maana nikaanzisha hii YouTube channel kwa ajili ya kijana yeyote wa Kitanzania, wa Kikenya, wa Kirwanda, wa Kiburundi, wa Uganda ambaye anafahamu lugha ya Kiswahili. Nilikuwa nina option ya kuzungumza kwa Kiingereza, lakini nikachagua Kiswahili kwa sababu nataka nimtarget mtu ambaye ameishi maisha kama ya kwangu, mtu ambaye hana elimu kubwa sana. Nitakwambia kitu kimoja, sina vitu vingi sana vya kuwapa. Natamani sana ningekuwa na pesa, labda ningekuwa natembea na wapa watu hela. Labda ningekuwa na pesa nyingi, ningeweza kujenga mashule ya kuzungumzia masuala ya financial literacy. Lakini sina huo utajiri kwa sasa hivi. Utajiri mkubwa ambao ninao ni elimu, na nikasema hii elimu naomba nigawe kwa Watanzania wenzangu. Hii elimu nigawe kwa vijana wenzangu wa Kiafrika kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia Jamii Forums, kupitia Twitter, kupitia YouTube. Lakini still kwa kizuri ambacho nakifanya, sijafanikiwa sana, lakini kwa kidogo ambacho nimefanikiwa, najitahidi sana kushare na vijana wenzangu. Najitahidi sana waweze kupata kujua nini kipo nyuma utajiri, nini kipo nyuma umaskini, ili uweze kujikomboa kutoka level moja uende level nyingine. Still natukanwa sana. Natukanwa sana Instagram, natukanwa sana Jamii Forums, hata YouTube channel ambayo nimeianzisha muda si mrefu. I use a lot of money kutengeneza video. Kila video moja ambayo naiona, it's money ambayo natumia. Kuna muda wangu nautumia, muda wa kujiandaa, muda wa kutengeneza na muda wa kutafuta content. Hicho ndio kitu kigumu zaidi, lakini nafanya hivi vyote out of my comfort zone ili kusudi wewe kijana uweze kubadilisha hali yako ya kifedha. Nimeanzisha juzi kati, mtakuwa mmeona kuna baadhi mmeweza kuifahamu Rich Mentor Challenge. Rich Mentor Challenge ni challenge ambayo nilianzisha mimi kwa uwezo wangu mdogo nilionao, nikasema vijana wengi nafahamu wana trade forex. Vijana wengi sana wanatamani watengeneze utajiri kupitia forex, lakini hawana mitaji mikubwa, maybe mtaji wa dola 20, dola 30, ambayo mimi najua kwamba sio pesa kubwa ambayo inaweza kufanya mtu awe tajiri. Nikasema natoa hela yangu mwenyewe kutoka mfukoni, dola 1000. Naitoa mfukoni, nampa trader mmoja, na kigezo ni kirahisi sana. Huyu trader awe na vigezo vya kuweza kutrade vizuri, aitoe dola 1000 mpaka dola 5000. Maanake profit itakuwa dola 4000, ambayo ni around kama milioni 9 hivi. Na hii profit yote inaenda kwa hiyo trader ambayo nilimsaidia. Sichukui hata shilingi moja. Namuomba tu atrade, aniachie dola 1000, akija kufika lengo aache dola 1000 ili dola 1000 nimpe mtu mwingine. Lakini nikaona kumsaidia mtu mmoja haitakuwa jambo sahihi, kwa sababu watu wengi sana walijoin ile challenge. Ile challenge walikuja zaidi ya watu 1500. Nikasema niongeze watu. Nikapata watu 7. Kila mtu mmoja nikiwa nimempa dola 1000. Jumla dola 7,000, more than 15 million. Still nilitukanwa. Nilitukanwa sana. Nakumbuka miaka kadhaa nilianzisha Forex Training Institution. Sina pesa nyingi sana za kuwa na chuo maybe ama kuwa na college, lakini nikasema nitajitutumua.
Kwa kiwango kidogo ambacho ninacho nianzishe forex training institution na Watanzania watachangia kiasi kidogo sana. Mimi nimesoma forex South Africa, kozi ya siku 5 nimesoma kwa dola 600. Dola 600, that's more than 1.3 million Tanzanian shillings. Lakini mimi nikaja nikawafundisha Watanzania wenzangu kwa shilingi 40,000, 50,000, 70,000. Very small amount of money. Watu wakaifahamu forex, lakini still nilitukanwa sana. YouTube hapo nimeianzisha, kuna watu wanatukana. Mimi kutukana siogopi matusi, sio mara yangu ya kwanza kutukanwa, lakini inapofika stage ambayo mtu anaenda mbali kutukana mpaka mzazi wangu kwa kitu kizuri ambacho nakifanya, sometimes inauma sana. Lakini bado nakuwa nina moyo kwamba nataka kuwasaidia vijana wenzangu, nataka nikusaidie wewe uwe tajiri, ufanikiwe, kwa sababu mimi umaskini na ujua ulivyonitesa. Hata kama ninakuchukia kiasi gani, kuna vitu viwili siwezi kukuombea. Siwezi nikakuombea umaskini, siwezi nikakuombea njaa. Because nafahamu umaskini, nafahamu njaa. Nitakupa mfano mmoja. Of course huu mfano hauko relevant sana, lakini naamini kijana utajifunza kitu kimoja. Nakumbuka mwaka 2018 wakati niko ovyo sana kiuchumi, niko vibaya sana financially. Kuna kijana wangu mmoja alinifuata. Na nikisema kijana namaanisha mshikaji wa karibu sana ambaye nimemtrust sana na tupo close mno. Akanifuata akaniambia, Jeff, anafahamu mpaka napoishi, anafahamu mpaka napolala. Akaniambia, Jeff, sikiliza. Watu wengi sana wanakupenda, watu wengi sana wanakukubali. Na forex ulipoifikisha kuna vision inaanza kufa. Unaweza tukafanya kitu kimoja kikubwa ambacho kinaweza kikainua upya industry ya forex. Mwaka 2018 forex imelala, TMT imekufa, tayari niko so much devastated, nimeshachafuliwa jina, yani nimeshapoteza pesa nyingi, nimesema nipo ndani, nataka nirudishe uchumi wangu kupitia forex. Nikamwambia, sikiliza kijana wangu, mimi sasa hivi nataka kusaidia kitu kimoja. Kweli watu wanahitaji hii huduma, na mimi nitakupa siri moja. Fursa ipo, watu wapo na uhitaji upo. Nikamwambia anzisha kitu ambacho kitaitwa kitu fulani. Nikampa mpaka jina. Jina ni derive mimi. Nikatoa pesa kwa, kumbuka ni kipindi ambacho sina pesa nyingi, nikatoa hela yangu mfukoni, kampuni ikasajiliwa. Kampuni ikasajiliwa, jina nikalisuggest mimi hapa, na nikamtafuta graphics designer. Mimi ndo nikamlipa graphics designer atengeneze logo. Ikatengenezwa logo, very professional logo. Na mimi ndo nilitoa ile artwork ya logo itengenezwaje. Nikamwambia, sikiliza kijana, hii kazi ni kubwa, hautaweza kuifanya peke yako. I have some really fantastic friends from South Africa. Nikamtafuta wa kwanza, a very great brother of mine, mentor wangu wa masuala ya forex. Maybe wengine mnamfahamu, sitamtaja jina kwa ajili ya kumlinda huyu kijana wangu. Nikamwambia, sikiliza brother, kuna kitu tunataka tukifanye kikubwa kwa ajili ya Watanzania. It's not about money, it's about helping people. Tunataka tuifanye kwa ajili ya Watanzania. Nikampanga vizuri, akakubali vizuri kabisa. Baada hapo nikasema hii team inabidi iwe very strong. Nikamtafuta mtu mwingine wa pili from South Africa. He's actually white in color, a white South African, great friend of mine, a great trader. Nikamtafuta, maybe wengine wanamfahamu, maybe wengine hamumfahamu. Nikamleta on the board. Nikaja nikamwambia, kijana wangu, sikiza kijana wangu, hii team nimekuandalia, anza kutafuta vijana, wapatiwe mentorship, wapatiwe mwongozo, wapatiwe analysis, charts analysis za forex, na very importantly wapatiwe signals za forex. Kweli kijana wangu akaanza kazi, nikampa majukumu yote, nikamwambia mimi hapa naomba msinisumbue kwa sababu nataka ni focus kwenye vitu vyangu, nataka ni concentrate kwenye vitu vyangu. Shughuli zikaanza. Shughuli zikaanza. At some point ile kampuni ilikuwa inaingiza mpaka milioni 10 kwa mwezi. Kwa sababu milioni 10 ni hela ndogo sana. Milioni 10 watu wanalipa shilingi 100,000, upate watu 100 kwa mwezi. Na mimi nikamwambia kijana yule, kijana wangu kwamba nitatumia influence nilionayo, nitatumia nguvu nilionayo, nitatumia influence ambayo ninayo kuhakikisha kwamba ile project ina move vizuri na impact inatengenezwa. At some point ile kampuni ilikuwa inaingiza milioni 10 kwa mwezi. Milioni 10 sio hela nyingi sana. Just watu walipa 100,000, watu 100, hiyo ni milioni 10. Lakini nikwambie kitu kimoja, kwenye ile kampuni, katika zile faida ambazo zilikuwa zinapatikana, sijawahi kugusa hata shilingi 1,000. Sijawahi kugusa hata shilingi 100. Sijawahi kugusa hata shilingi 1. Hela zote Nilimwachia yule kijana na nikampa total authority ya kufanya chochote anataka kukifanya. Mpaka leo as we speak 2020, sijawahi kumuomba hata sijawahi hata kuzungumzia chochote kuhusu ile kampuni. Ile kampuni ili operate kwa muda mrefu, maybe hata sasa hivi bado ipo, sijaifuatilia sana, lakini nikufurahishe, kijana wangu huyu huyu ambaye nilimpa fursa zote, nilimpa kila kitu, leo hii ananitukana, ananitukana, anaingia kwenye groups ananitukana, anaingia kwenye Instagram page yangu ananitukana, anafungua accounts tofauti mpya ananitukana, anaenda kwenye WhatsApp groups, YouTube ananitukana, my own boy. Kwa hiyo vitu vizuri vyote ambavyo navifanya, still someone will always talk. Sina pesa nyingi, lakini maybe ningekuwa na pesa nyingi ningefanya vitu vikubwa zaidi ambavyo maybe watu wengi ningeweza kuwafurahisha, lakini siwezi nikafurahisha kila mtu. Angalia makampuni ya simu. Tuchukue tu mfano mzuri, kama utanishtaki haina shida. Kampuni kama Vodacom mwaka jana 2019 wamefanya revenue za 1.1 trillion TZS, trilioni 1.1, wakiwa na wateja milioni 14.1, wakitengeneza faida net profit, net profit bilioni 91 mwaka jana. Lakini niambie, sishangae wala sielewi kwa nini mpaka leo hakuna hata shule moja ya Vodacom. Hakuna hata shule ya high school form 5 na form 6 ya Vodacom. Out of all the money they make, hakuna mtu yoyote ambaye anasema Vodacom ni tapeli ama Vodacom ni mwizi. Hakuna hata shule ya O level ya Vodacom. Hakuna hata shule ya primary. Worse enough, hakuna hata shule ya nursery. Just to give back to the community. Katika jamii ya watu milioni 60, obvious kuna maskini ambao Vodacom angeweza kuwasaidia. Na wala kila mtu is cheering about Vodacom. Kitu hicho hicho ambacho anafanya Vodacom, akifanya Jeff, naitwa mwizi, naitwa tapeli, naitwa muongo, naitwa mbabaishaji. Lakini listen, mara ngapi unaingiza voucher ya kununua bando, maybe bando la MB 200, unashangaa kidogo pap, bando limeisha, umepigwa. Lakini hakuna mtu ambaye anamuita Vodacom tapeli. You understand? Mimi najitolea kuanzisha the first financial training institution, kufundisha watu kuhusu masuala ya stocks, masuala ya commodities, masuala ya indices, masuala ya forex. Watu waniita tapeli, wananitukana. Naanzisha kampuni for my own brother ili aweze kujikomboa na aweze kuwasaidia watu wengine. The same kijana leo hii as we speak, kila video ambayo na record lazima aje anitukane. Anitukane kwenye magroups. Jeff amesharudi, ameanza kurecord videos za YouTube ili apate faida kupitia views zenu. Sinufaiki chochote na views yoyote. Leo hii tukifikisha views milioni 1 kwa video zote ambazo na record, tukifikisha views milioni 1 napata faida, napewa na YouTube $200. Lakini kila video moja ambayo na record, sasa hivi nimesha record zaidi ya video 16, kila video moja natumia $200. Kila video moja 500,000. Kama nilikuwa nafanya kwa ajili ya pesa, kwa nini nitafute $200 kama video 16 kama natoa $200? How much is that? A lot of money. Sisemi hivi kwa sababu natafuta huruma ama nataka unihurumie. Sihitaji huruma yako. Nimeshaanguka mara nyingi, wala sikukuhitaji kupata huruma. Nimeshalala lock up kwa kutokuwa na kosa lolote siku 7. Sikutafuta huruma ya mtu. Nimeshapata pesa, nikafika kwenye peak, highest peak yangu, nikaanguka, nikapoteza kila kitu. Sikutafuta huruma ya mtu. Si kwanza kutembea kwa watu naanza kutafuta kuhurumiwa. Hata hii video ambayo nairekodi, sitafuti huruma. Nataka uelewe dunia ilivyo. Sihitaji chochote kutoka kwako, chochote, sio, sihitaji chochote kutoka kwako. I don't need anything. Nataka tu kitu kimoja. Nataka utajirike. Nataka uwe na mafanikio, nataka uwe na pesa. Na kuna mtu mwingine atasema, ah, labda Jeff anataka awe na hii tushakuwa na pesa aje kutuomba. Sihitaji kukuomba hela yoyote. Sijawahi kumwomba mtu yoyote katika maisha. Tangia nafikisha miaka 17, sijawahi kumwomba hata babangu mzazi. Wakati nafikisha miaka 17 mpaka leo hii, almost 10 years nakaribia, sijawahi kuomba hata shilingi 1000 kwa babangu mzazi. Mara mwisho naomba hela nyumbani nilikuwa high school form 5. Nataka wewe uwe tajiri kwa sababu hiyo moja tu, wala sio sababu nyingi, sababu moja tu. Kuna mtu mmoja katika maisha yako alikuwa na wewe kipindi chote. Katika kipindi chako cha chini kabisa, huyu mtu alikuwepo na wewe. Katika kipindi ambacho hujitambui hata ufahamu nini kinaendelea duniani, huyu mtu alikuwa na wewe, alisacrifice kila kitu kwenye maisha yake ili wewe uweze kuishi, kupata chakula. Mimi sikumbuki wewe ulipotokea na wala sifahamu wewe ulipotokea, lakini mimi najua katika maisha yangu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na wewe tu, yani katika kipindi cha kila aina.
Mama yako mzazi. Tengeneza, tafuta utajiri kwa ajili ya huyu mtu mmoja. Badilisha maisha yake. Maybe hawezi kukwambia kwa sababu anakupenda sana, lakini kwa vitu ambavyo unavifanya hawezi kukwambia, lakini sometimes vinamuuma sana. Amesacrifice wakati hana chochote, maybe hana ajira, hana nini, anafanya vitu vigumu sana, vibarua vigumu sana, uende shule, ununuliwe uniform. Nakumbuka uniform tunavaa shati linafika hapa. Mama yako alikuwa anafanya hivyo, sio kukomoa. Haitaka hiyo shati ulivae miaka 3, miaka 4. Leo hii unapata hela, humkumbuki mama yako, hata kumpigia call. Sawa, una hela, hata kumpigia call mara moja kwa siku. Na uzuri mmoja, mama zetu hawahitajiki pesa nyingi sana, because hawataki vitu luxury. Hakuna mama ambaye anataka umnunulie iPhone 11 Pro Max. Hakuna mama ambaye sijui anatamani sijui umnunulie nini. They just need pesa ya kujikimu. Wanataka tu pesa ya kuona kwamba kijana wangu is doing something for me. Kijana wangu ananijali. He or she is taking care of me. Leo hii unapata 100,000. 100,000 unao mfukoni, unaenda kwenye kiwanja gani sijui, unakutana na malaya gani sijui, mnakaa kwenye meza mnakunywa bia, mnapoteza 40,000 pale pa. Mnaagiza vyakula na kila kitu na vinywaji na vitu vingine vingine, 20,000 nyingine imepotea, 60,000 imepotea. Baadaye unatoka unaenda kufanya naye uzinzi, akitoka unampa elfu nyingine 30,000, ubaki na shilingi 10,000. Asubuhi kuna kucha, mamako anakupigia simu, mwanangu, sijisikii vizuri, nasikia tumbo linaniuma, nataka kwenda hospitalini. Unashindwa kumsaidia mamako hata shilingi 5,000. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na wewe katika kipindi ambacho hakuna mtu mwingine yoyote alikuwa willing hata kujua kama utakuwa nani. Please, nataka wewe uwe tajiri kwa hii sababu moja. Unisaidie chochote kwenye utajiri wako. Wala sikuombi kwamba uwe na bilioni 1 ama uwe na milioni 500. Kuna watu wengine wanasema utajiri ni chanzo cha uovu wote. Wealth is the source of all, money is the source of all evil. Sawa, basi uwe tuna pesa ya kawaida sana kumtake care mama yako, your mom. Inawezekana maybe bahati mbaya sana, kwa sababu Mungu huwa na utaratibu wa kuchukua watu wake ambao anawapenda. Maybe mama yako ashatangulia mbele za haki. I believe kuna mtu mwingine mmoja ambaye alishawahi kusimama na wewe kwenye kipindi kigumu sana kwenye maisha yako. Hata kama huwezi kumsaidia shilingi 100,000 kwa mwezi, msaidie hela ndogo sana. Remember those days uenda shule boarding, sijui umesoma wapi boarding ama high school umesoma wapi, lakini huyu mtu mama yako alikuwa anakomaa, at least unapata 20,000 kwa mwezi ya kutumia. Anakomaa unapata 5,000, 5,000, 5,000 wiki 4, 5,000, 20,000. Leo hii huwezi kumkumbuka, una kila kitu, upo kijana, una pesa, una nguvu, hata kumtafutia 10,000, 10,000 apate 40,000 kwa mwezi huwezi. She doesn't need a lot of millions, anahitaji tu hela ya kawaida kabisa. At least hata kama huna pesa kabisa kabisa kabisa, hata kumkumbuka kwa kumpigia, kwa kutuma text. Mamako anakupigia simu ya kwanza, unaangalia unaipotezea, ya pili. Siku moja hatakuwepo. Ataenda mbele za haki, utaumia sana. Hujawahi kumsaidia chochote, hujawahi kubadilisha chochote katika maisha yake, hujawahi hata kuappreciate mchango wake. Please, nakuomba ufanye kitu kimoja. Fanya kila kitu ambacho unaweza kukifanya ili utengeneze pesa, utengeneze utajiri. Ukishatengeneza utajiri, please go back to your roots. Mwangalie mama yako, mshukuru. Mwambie mama, umekuwa na mimi katika kipindi chote kigumu, kipindi cha juu na chini, wakati sijitambui, sijielewi, hakuna mtu ambaye ananitrust, hakuna mtu ambaye ananiamini, nilikuwa sina chochote, sijui mbele, sijui nyuma, lakini wewe ulikuwepo, ulipambana nile, ulipambana nisome. Mimi nakumbuka nilikuwa nanyolewa mpaka na mkasi. Yaani ukienda shule kuna rasta, yani kama vile kuna mistari ya rasta. That's where I came from. Sijui umetokea wapi, lakini there is one single person ambaye anakuamini sana and you have to work kwa ajili yake. If it's your first time watching this video, sitaki chochote, sitaki like, sitaki comment, just share. Share huu ujumbe, watu wengi waweze kuona, somehow somewhere itambadilisha mtu. Unavompa yule mtu ambaye amekusaidia kipindi cha chini, unavomsaidia na yeye ama unavomuinua, kuna baraka zinatoka. Maybe vyote ambavyo unavifanya sasa hivi havina mafanikio kwa sababu baraka zako zimezibwa na mama yako mzazi. Anakuwa ana grudges moyoni mwake, anakuwa kuna vitu vinamkwaza, vinamuumiza, hawezi kukwambia, vile vitu vinamjengea sumu. Inamuua taratibu. At the same time, ile sumu ambayo ipo kwenye moyo wake, kwenye mwili wake, kwako pia ni laana. Haufanikiwi kwa sababu hiyo. Please share this video, watu wengi waweze kuiona. Cheers, iko poa sana, iko vizuri sana.